Oya mwanangu Kenyonyo, uko wapi? Cheki majanaba huko ameshaanza kufagia nyumba mwanangu. Hatari ule atakupiga chini mzee. Angalia vizuri. Huko nje ya mji mwanangu, huko unafanyaje? Njoo hapa kwa mtoto karibu. Cheki anavyofanya huku majanaba mwanangu. Hatari yule. Wewe shauri yako nakushauri, lakini njoo kwa mtoto ukupige mimba mzee. Haya, nakushangaa sana.
Kenyonyo ni aje? Mambo vipi?
Freshi tu.
Harakati.
Harakati freshi.
Leo uko mwenyewe, leo uko na Dipperrato.
Leo sipo naye leo.
Leo tumekutana kanisani kwa nabii mkuu Dr. Jodevi. Nimefurahi sana kuona pia kwenye mambo ya kimungu wa huko nyuma. Umejifunza nini leo?
Tumejifunza tu mambo mengi, lakini tumejifunza mengi na mengi tunaacha hapa, ila ndio hivyo.
Dipperrato umemwacha wapi?
Nimemwacha tu huko kwa Arusha, najua tena.
So ungekuja naye pia kanisani ingekuwa vizuri.
Tungekuja naye lakini ana ratiba nyingi sana.
Okay. Kuna jamaa anaitwa Majanaba, nilimuona pia kuna video niliona amepiga picha na Dipperrato. Lakini wewe ulishasema kuwa mtu yote atakayeingilia mahusiano yako na Dipperrato usipomgeuza kuku basi ni njiwa. Yule bwana una nini la kumwambia?
Yule bwana mimi neno la kumwambia, neno la yule ni mshamba tu kwanza, au sio bwana? Ni mshamba, ana vitu vingi kama yani hawezi kwanza kupeleka hiyo picha mahali.
Ofisi mahali.
Kwanza hiyo ni picha tu, ni picha tu, lakini huwezi ukatambua ndani yake kuna kitu gani au kuna kitu gani zaidi.
Anamshikashika mikono.
Licha ya kumshika mkono, kwani atamfanyaje sasa? Haina maana yoyote ile.
Watu wanasema Kenyonyo una lako tena pale imekula.
Hamna hata hapo. Sikuisha yenyewe hiyo.
Wakosaji hayo.
Haya ni maneno ya wakosaji, lakini ndio hivyo tu, wapo, lakini wapo wengi sana najua. Lakini ndio hivyo, ni maneno tu ya wakosaji.
Kwa yule tunamgeuza kuku au njiwa.
Yule tamgeuza hata kuku, sio njiwa tena yule. Yaani yule mimi nikimpata yule. Yaani nikimpata namgeuza kuwa kuku. Kuku so kuku, njiwa so njiwa, ndege so ndege, yaani ndio hivyo yani. Bana.
Neno moja basi mwambie akae mbali na ule demu.
Mimi nachomwambia tu akae mbali. Kama yeye anaendelea aendelee tu. Ila cha moto atakiona. Hilo ndo neno langu.
Cha moto atakiona.
Atakiona. Hata asipoona ataona tu.
Ila usimfanye kama ulivyofanya ule mwingine juzi bwana. Ukamgeuza mtu kinjiwa. Yaani yule jamaa anafugwa sasa hivi analishwa pumba.
Yaani atakuwa msukule ndani ya sekunde.
Eh?
Haipita hata lisaa moja. Bwana. Au sio?
Hiyo.
Ni ndo nzuri.
Shakuwa msiba sasa.
Ni msiba kweli. Shatokea.